Huu ni uchawi na ni maajabu ambayo ni ngumu sana kuamini, lakini ni uchawi kweli. Kwanza ikumbuke kwamba Biblia ina vitabu 66, na lakini ukichukua vitabu 66 ukatoa umri wako then ukajumlisha 1953, moja kwa moja utapata mwaka uliozaliwa. Sasa mfano wa kwanza ni Lady Jaydee. Tukumbuke kwamba Lady Jaydee ana miaka 40. Sasa ukichukua 66 ukatoa miaka yake 40 utapata tofauti ya 26. Sasa ukichukua tofauti ya 26 ukajumlisha 1953 utapata mwaka 1979 ambao ndio mwaka wa kuzaliwa wa Lady Jaydee. Ni formula fulani hivi ya ajabu, na ukiprove kama wewe ni mwana mahesabu utagundua kwamba ni formula ya kweli kabisa na haina uongo. Na msanii wa pili ni Diamond Platnumz. Ukumbuke kwamba Diamond Platnumz yeye ana miaka 30. Sasa ukichukua 66 ukatoa miaka yake 30 unapata tofauti ya 36. 36 ukijumlisha na mwaka 1953 utapata mwaka 1989. Mwaka 89 ndio alizaliwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo utagundua kwamba formula hii ni formula ya kweli kabisa, kwa sababu ni kweli kabisa Diamond alizaliwa 1989. Na watatu ni Rich Mavoko, huyo ana miaka 27. Sasa ukichukua 66 ukatoa 29 utapata 27. 27 ukijumlisha 1953 unapata mwaka wa kuzaliwa. Msanii wa nne ni Mr Blue. Ukichukua 66 ukitoa miaka yake 32 unapata 34, ukijumlisha 1953 unapata 1987, mwaka wa kuzaliwa Mr Blue. Msanii wa tano ni Rayvanny. Rayvanny ukichukua 66 ukitoa miaka yake 26 ukijumlisha na 1953 utapata 1993, na mwaka huu 1993 ni kweli ndio mwaka wa kuzaliwa msanii Rayvanny. Na msanii wa saba ni Harmonize, yeye alizaliwa 1994 na ana miaka 25. Ukitoa kama hesabu inavyoonyesha utapata mwaka wa kuzaliwa 1994, na 1994 ndio mwaka ambao msanii Harmonize alizaliwa na ana umri wa miaka 25 kwa sasa. Na kwa kweli hii formula ni formula fulani hivi ya ajabu na ni ngumu sana kuweza kuiamini, lakini ni ukweli kwamba iko active. Ukichukua 66 then ukatoa umri ulionao kwa sasa, hata miaka labda mimi na miaka 20 nikijumlisha na mwaka 1953 nitapata mwaka wangu wa kuzaliwa. So formula hii sio tu kwa hao mastaa, unaweza ukaichukua formula hii ukajaribu kuthibitisha uone je ni uongo, lakini ni formula ya kweli na ndio uchawi wenyewe na maajabu yenyewe hayo hapo.